Ni kuwaomba viongozi wenzetu wa vyama vya siasa, ni kuwaomba viongozi wa taasisi za dini, ni kuwaomba wananchi wote, ni kuwaomba wasomi wote, ni kuwaomba Watanzania wote. Hii ni nchi yetu. Tujitahidi kudumisha amani na utulivu ulioko sasa. Tujitahidi kufuata sheria zilizokuwepo katika nchi yetu. Tujitahidi kuendelea na umoja wetu. Niwaombe wanasiasa, tunaweza tukaishauri serikali, tunaweza tukawashauri viongozi kwa kutumia lugha za staha, na kama kuna jambo linatukwaza, serikali imefungua milango, iko wazi. Tunaona sasa hivi kwamba kuna maridhiano yako upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama viwili vikubwa viko kwenye maridhiano, na Zanzibar kuna maridhiano ya vyama viwili vikubwa yanaendelea. Kwa hiyo ni vyema tuendeleze amani yetu tuliokuwa nayo. Amani hii tukiichezea, tutakaoathirika ni sisi wenyewe. Nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni kimbilio kubwa sana kwa nchi za jirani na nchi nyingine za Afrika katika kuondoa changamoto zao za kisiasa, kiuchumi na kiuongozi. Zinapotokezea vurugu, nchi nyingi wanaitegemea Tanzania kama ndo baba wa demokrasia, kama ndo baba wa maridhiano. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiichezee amani yetu. Kama kuna jambo bado iko nafasi ya kukaa pamoja na kushauri, viko vyombo vingi, ziko taasisi nyingi. Kwa hiyo hizi ni nasaha za kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa kwa wanasiasa wenzetu na kwa viongozi wa dini. Tuilinde amani yetu kama tunavyolinda mboni ya jicho letu. Na waomba wasomi tujitahidi kutafsiri sheria zilizokuwepo na kujitahidi kujenga amani na utulivu. Tuondokane na mihemuko yote ya uchochezi, ya jazba, ya chuki. Tufate misingi iliyowekwa na viongozi wetu, misingi iliyowekwa na marehemu Julius Kambarage Nyerere, misingi iliyowekwa na marehemu Abeid Amani Karume. Tanzania ni nchi moja, Tanzania ni taifa moja, Watanzania sisi ni wamoja. Tuendelee na umoja wetu, tuendelee na mshikamano wetu, tuendelee na amani yetu, tuendelee na utulivu wetu.